Wanafunzi 138 wa shule ya msingi Lukuledi ambayo ni maalum kwa wanafunzi walemavu viziwi iliyopo wilayani Masasi mkoani Mtwara wanalazimika kuishi katika vyumba viwili vya mabweni kutokana na kukabiliwa na upungufu wa mabweni. Hali hiyo inasababishwa na baadhi ya mabweni kutumika kama nyumba za walimu licha ya kuwa hata yaliyopo hayatoshelezi, na hivyo kusababisha uwepo wa msongamano kwenye mabweni mawili, hali inayotishia na kuhatarisha afya zao kutokana na msongamano.
Hapa tulipo ni bwenini, ni bweni ambalo wanalala wavulana, na hali halisi ya bweni si mzuri kwa maana kwamba mabweni sehemu yake ni ndogo kuliko idadi ya watoto. Kwa hiyo utakuta kwamba watoto wengi wanalala sehemu ndogo. Kwa hiyo kiafya inahatarisha afya zao. Baadhi ya watoto wanalala kwa uchakavu wa magodoro au vitanda. Kwa hiyo katika hali kama hiyo tunaiomba serikali au wadau wowote wa elimu kwamba waweze kutusaidia ili kuweza kuondoa changamoto hii, ili watoto wakae au walale sehemu nzuri, ili kwamba wajipatie elimu yao bora.
Matatizo yapo hasa sehemu za kulala. Sehemu za kulala kuna matatizo makubwa sana. Vitanda ni vibovu. Vitanda vibovu. Pia kuna changamoto za walimu. Kuna mwalimu mmoja aliyokuwepo anatufundisha amestaafu tayari. Changamoto za kule wanakolala kule, vitanda imekuwa changamoto kule wanakolala. Pia walimu, magodoro ni machafu. Kuna watoto wadogo wadogo wanakojoa, kwa hiyo yanaharibika mapema sana. Hilo ni tatizo kubwa. Wanafunzi wengi sana vitanda vimekuwa vichache, wanalala wawili wawili na magodoro yale yanapasuka pasuka. Kwa hata hawanunui jipya, tunakaa yale yale wanayokojolea, wanaanika, wanaendelea kulala tena.
Nao walimu wanasemaje baada ya kugeuza mabweni kuwa nyumba za kuishi?
Nyumba si kama nyumba, ila ilikuwa kama bweni kwa kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo baadaye sisi tulivyokuwa tumehamishiwa hapa, tukaambiwa kwamba tukae humu na tukatekate vyumba. Kwa hiyo tumekatakata vyumba. Kwa hiyo vyumba tuna kila jamii inayokaa sehemu moja basi na vyumba viwili. Kwa hiyo haitoshelezi, na ukiwa na familia kama una familia ya watoto wa kike na wa kiume, kweli haitoshelezi. Na hata pia ukiwa na vitu vya aina yoyote ile havitoshelezi. Kwa hiyo hali imekuwa ni ngumu na ni mbaya katika eneo hili la kuishi walimu. Kwa hiyo laiti kama tungepata nyumba ya kutosha na tukawa tumetoka katika maeneo haya, kwa hiyo haya maeneo ambayo tunaishi sisi walimu yangeweza kutumika pia na wanafunzi wenyewe, na sisi tungeweza kufanya kazi vizuri inavyotakika na kuongeza kiwango kikubwa cha ufaulu kwa wanafunzi.
Kampuni ya Splendor Control iliyokuwa inahusika na utunzaji wa ghala la kuhifadhi korosho la Buko wilayani Masasi, kupitia mkurugenzi wake Allen Moshi, amesema wameguswa kuwasaidia baadhi ya changamoto zinazowakabili kwa kutoa vitu vyenye thamani ya milioni 3.8.
Leo tumekuja na vitu kidogo, tunaamini kwamba tunawagusa kwa namna moja au nyingine watoto hawa, na tukigusa mioyo yao basi tumegusa mikono tumegusa moyo wa Mungu moja kwa moja. Naamini watoto ni sehemu ambayo inatakiwa ipewe kipaumbele kwenye kila nyanja. Kwa hiyo leo tumekuja hapa tukiwa tuna meza, mabenchi, viatu, daftari, kalamu, kalamu za risasi, vioo vya kusomea, sukari, jezi kwa ajili ya michezo kwa watoto wa kiume na wa kike, mipira.
Mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee ametembelea shule hiyo na kukiri kutambua changamoto zilizopo na kusema baadhi zimekuwa zikifanyiwa kazi na halmashauri ya wilaya hiyo.
Inapata mchango mkubwa kutoka halmashauri ya wilaya Masasi, na hata hizo baadhi ya maeneo ambayo ameyataja kwamba yanahitaji kuboreshwa, halmashauri ya wilaya inayatambua Nafahamu kuna nyumba ya walimu tuliitembelea siku moja tulipokuja kwenye usafi wa Jumamosi hapa, tukaiona na bado haijakamilika. Lakini vile vile maeneo ya makazi ya walimu kuna maelekezo tulitoa namna ya kufanya ukarabati ili yaweze kutumika na kupata nyumba za walimu. Kwa hivyo hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa kuweza kuhakikisha kwamba makazi ya walimu na wanafunzi katika shule hii yanakuwa bora zaidi.
Shule hiyo iliyoanzishwa miaka 20 iliyopita inapokea wanafunzi kutoka wilaya za Tandahimba, Mtwara na Newala za Mtwara. Wilaya nyingine ni Nachingwea, Liwale na Kilwa za mkoani Lindi na wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma.